Will you do another collab with Otile?
No.
Would you say like mafans wake wanavyosema kwamba alikusaidia Said na unajisikia kwamba Otile Brown made Jovial who she is today?
Otile Brown, I took part in also whatever that was. Acha nikwambie, mi kwanza nina kiburi. Unaona vile wanasema ati najisikia? Sijisikii, I just know my worth at the end of the day.
Yes, mazee. Thank you very much. Thank you very much for being here. For the support, mazee. I don't take it for granted, mazee. Naitwa Crushal na mi ndo niko, guys. So, Otile Brown is trending again, guys. And why is Otile Brown trending? Ni cause ya msupa anaitwa Jovial, guys. Kama mnajua Jovial vizuri sana, Jovial mazee ameimba ngoma mob na Otile Brown mpaka wasee hata walikuwa nadhani wana date. Mimi hata nilikuwa nadhani Otile anakula hii kitu. So hii story ilianza hivi. Kuna ngoma Jovial amerelease juzi featuring Otile Brown. Sasa Otile Brown hakuposti ngoma, hakuishare. Then later on, I think a week later, akapost kwa status yake, hiyo ngoma imereleasiwa na hapo ameapprove, and all that. Wasako zile za hai, kwani Otile Brown kwani rada yake na kwa gani? Anakosana kosana tu na kila mtu. So Jovial alitokea pale hivyo kwa channel ya Mwakideu TV. So unajuanga hapo ndio wasee huendanga kumwaga mtama, guys. Hey, hiyo channel ikiwa na ya Dr. Ofweneke, hapo ndio sasa mnaendea chai, guys, na thermos. So Jovial mazee ameenda pale na amefunguka mbaya, guys.
Tumefanya kazi ila kuna makato, si ndio split sheet?
Yeah.
But I don't get anything out of it.
What do you mean?
I wasn't getting anything.
Why?
I don't know.
Why don't you know?
Because kwanza tulisign, we signed a split sheet, we've had an agreement. The copy of split sheet kwanza haikutumwa, kitu cha kwanza. And then nawapigia wanaotukatilia sasa, wanatukata the percentage wanaofaa kutuma.
Yeah.
And I'm asking, I'm like, okay, what's happening? Like, mbona sipati share yangu? I'm supposed to get my share there, you know?
Yeah.
Wananiambia, si tulipigiwa simu tukaambiwa tusitishe kutuma na pesa. Mwakideu, hujue si ngoma moja. Hujue si ngoma moja. Nimesugua gaga huku nje.
Wewe wacha bwana.
I'm telling you.
How many songs are we talking about?
Wewe piga hesabu zako angalia kwa YouTube.
Zote. Okay, is there a song yenye mlifanya na ukapata kitu?
Hakuna.
Amesema yo mazee, hizo ngoma zote wamefanya na Otile Brown walikuwaga na split sheet mazee. Mwenye elewe split sheet in musical terms inamaanisha mkifanya collab na mtu kuna kitu nitagwa royalties. So hizi royalties zitagawanywa aje? So mna come up na percentage. Juu mimi ndio nilikuja na idea na mimi ndio mwenye ngoma, so nimekuficha, so mimi nitakula 70%, then wewe unakula 30, ama venye tu wata decide. So hizo ngoma zote from Jeraha to I don't know what, Jovial Guess anasema nini? Anasema Otile alipigia ase wa royalties akamwambia, you know what, give me 100% of that royalty, musitumie udem hata kitu. Udem anasema manze kuna time hadi manze alikuwa analala chini, hana vitu kwa keja. Anasikia neighbor akiblast ngoma yake huko. Wanapatana hadi na neighbor kwa stairs, neighbor anamwambia, wewe, wewe ulitumwa na Mungu bwana. Mimi ni mfano wako mbaya. Wewe jirani hata mazee ni mdosi hata kushinda msanii mwenye ngoma hapo hivyo. Yeye tu anapitia jeraha. Alikuwa analala chini, hana mattress. Na ako na bangers, guys. Yesu anasema Otile Brown alikuwa tu analeta issues mazee nini. Amlipi guys. Na amepiga mboka. Inafika level hadi familia Jovial iko zile za we bana, hata wewe na hiyo mziki yako ya matakataka, mziki hata ileti shida, hata ungeenda shule ukuwe accountant. Ama uingie OnlyFans uuze nini, uuze hiyo kitu.
Badala unaimba hapa kila mtu anakujua, bana, watu wanakuja hadi huku nyumbani kutuomba pesa wakidhani umetutumia na hakuna pesa. Jovial mazee mpaka pale hadi alikuwa hadi anataka kulia nini, Mwakideu anamwambia, you know, take your time. Mi sijui how true is this. You know me, by the way, me I don't believe one side of the story. Mi so nawaachia hapo mjudge, but guys, mimi my opinion ni hivi guys. Hakuna tu venye dem na boy wanaweza kuwa tu wanakatianaga hivi. Hakuna venye tu dem na boy wanaweza katiana hivi. Kama either hawachakulana ama kuna mwenye anadai mwingine na huyo mwingine hataki kuingia box. Hasa amekulana. Hasa amekulana cause tabia zao ni hizo. Tabia zao they are giving that energy, they are giving that vibe. Wewe hata wewe kama wewe ni mwanaume, hebu jiangalie wale mademu wote unakonga umekasirikia ama wademu wao mkonga amekukasirikia. Haikuangi ni juu ya kitu kingine, inakuanga ni either ulimdai na hakuwa anakudai back ukamkasirikia, ama the other way round. Cause guys, Otile Brown na Udem wamefanya almost I think ngoma kama kide. Na hizi ngoma zao zinakuanga bangers. Kila mtu anajua any song Otile amefanya na Jovial inakuanga bangers guys. Na mnajua venye hizo lyrics zinakuanga ni za mapenzi nini nini nini. For you to write over 10 songs inamaanisha nini? You guys spend a lot of time together. Nyi mnaonanga Jovial venye anakuanga very seductive kwa video zake. Unadhani Otile sasa ako tu hapo anaangalia tu hapo, damn. Hizo words, hizo lyrics zenye Jovial anasema kwa ngoma, Otile anazichukua personally like yo, that's my girl right there. Hey, alafu kidogo anasikia kidogo umeenda umepigwa dimba huko huko hivyo nje. Kidogo uko na watoi wawili. Na yeye hana mtu, relationship zake haziwaka. Mbona asikukasirikie? Nyinyi mlikatiana nyinyi. Ama Jovial anamseducingi but anamfriend zone. Na hiyo manipulative tactics za mademu mimi nazijua. Mademu wanakuanga hivyo. They know how to use their soft, inaitangwa soft energy ama inaitangwa what? I don't know. Jovial anasema every song wamekuwa kikolabo na Otile, lazima Otile asumbue. Lazima Otile asumbue. Ngoma it takes so many years kureleasiwa. Yet Jovial unapata amespend do manzi kwa hii collabo. Amelipa Otile, amelipa studio, amelipa video. Na bado ngoma ikienda kutolewa Otile anasema, you know what? I want to change my verse. Nataka kubadilisha verse yangu. Unashindwa. Na tulitoa ngoma kwa studio vizuri. Ukasema umependa, ukaulizwa umefurahia na hii? Nimependa. Kuna kitu unataka ichenjiwe? Hapana. Ile tu time Jovial amerelease teaser ati anataka kurelease ngoma. Otile ana inbox anamwambia, oya, usirelease hiyo ngoma, anataka kurudia verses zangu. Kwa zile za yo. Bro. Ni nini tunasumbulia nia na sisi ni mabeshte? What could be wrong? Na ndio maana nakwambia boy na demo wakosanagi tu hivyo. Boy na demo waletianagi tu shida hivyo. Lazima kukuwe na mapenzi ilikuwa involved na haikuenda fiti venye mmoja wao alikuwa anataka. Manze, so nyinyi niambieni venye mna feel kwa comment, but mimi na feel Otile alikuwa anataka kugonga na huyu dem hakuwa anadai hiyo form. Kwa hata huyu dem ameulizwa kama wana date, kama washai anaweza taka kudate two boys, akasema z hawezi fanya kitu kama hiyo anyway. So nyinyi niambieni manze, see you on the next one. Mimi ni Crucial. Na mimi ndo niko manze. Adios.